Sio salama. Subiria tukifika mbinguni ndio kuna usalama. Hapa ni gereji, kanisani ni gereji. Maana yake nini? Kuna magari mabovu yanakuja, kuna linalopona linaondoka, kuna linalotolewa matairi linabaki kwenye mawe, linakwenda kutolewa spare. Ndio maana utamkuta mtu, kuna mtu yuko kanisani sawa sawa, ana uwezo wa kumshauri mwingine akaendelea mbele, akapitia ile changamoto, lakini yeye hatoboi. Ni gari limebaki pale linatoka spare tu. Ndio maana Yesu akasema hata ni ngano na magugu ya yote pamoja. Kanisa ni gereji. So kuna mtu anaingia kanisani kama ameenda kwa paradiso. No, hapa ndio maana ukifika kanisani ujue kwanza uwe macho. Ndio maana nasema sio kila kitu cha kumwambia mtu. Amani ya Kristo iamue. Bwana anasema mshirikishe yule hili jambo. Unaenda aise. Kwani umesikia ndani? Sio umekutana jambo umeenda aise, unajua George, yani nini? George naye anasema, hey, nilikwambia yule sasa anajifanya fanya. Si unaona ameshampata. Ukilisikia huko. Yaani kanisa, kuna watu wameacha kwenda kanisani leo kwa sababu wamerudi nyuma, kwa sababu tu alishirikisha mtu jambo lake akalikuta tayari mtaani. Bila kujua alipofahamishwa au alipojua, alipojulikana kuwa na udhaifu fulani, alipojulikana kuwa na tatizo fulani, ile kitu ilifanya awe wazi. Unajua mtu akikujua ana uwezo wa kukuheshimisha au wa kukufanya udharaulike, wa kukupandisha au wa kukushusha. Utaona mtu alikuwa anakuheshimu sana, baada ya muda unashangaa kuona wewe na yeye ni sawa. Kwa nini? Anajua kuna nguvu katika kujua. Sasa ni bora ujue katika mema. Kanisa ni gereji. Mwambie jirani yako kanisa ni gereji. Humu kila mtu anakuja kutengenezwa. Kuna gari inaenda mpya mle, ikitoka inatembea barabarani siku mbili. Ndio maana tunakuwa na makongamano, ndio maana tunakuwa na ibada za katikati na Jumapili. Kwa nini? Jumatatu, Jumanne, Jumatatu ili gari linatoa moshi, likirudi Jumanne linatengenezwa, injini inasafishwa. Jumatano limeenda, oili imekata, Alhamisi tuko hapa, inabadilishwa oili. Kaka. Ndio maana usiache kuja kanisani, kwa sababu kuna kubadilisha oili, kuna kukaza nati. Kuna mwingine alikimbia sana, nati zimelegea za matairi. Ni mtu huyo anakuja Alhamisi tunakaza. Ni gereji hapa. Haleluya. Ndio maana kuna yani mpe Yesu makofi, amen. Haleluya. Haleluya.